Bana, kuna jambo moja sana ambalo likitrendi sana kuhusiana na jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Tarimo. Huyu mwamba bwana, video yake imetrendi baada ya kurekodiwa akiwa analazimishwa kuingizwa kwenye gari kwa lazima, na yeye akiwa akipiga kelele kwamba anaenda kuuawa na anaenda kutekwa. Sasa katika komenti za watu kumeonekana kwamba ni watu ambao walikuwa hawajali chochote kuhusiana na mtu huyo alivyokuwa akipiga kelele, na hao watu ambao walikuwa wakimlazimisha kumuingiza kwenye gari ni watu ambao wakidaika kwamba ni maaskari. Sasa imeleta sintofahamu kwamba hao kama ni maaskari ni maaskari wa wapi, na kwa nini wamuingize kwa nguvu, na kwa nini wamlazimishe kufanya kitendo hicho. Lakini vile vile imeleta sintofahamu kwa watu kuona lile tukio, lakini walikuwa wakipita tu au wakishangaa kwamba mtu anatekwa, lakini ni mtu ambaye walikuwa hawajali chochote kile. Sasa Dudu Baya alifanyiwa interview na akasema kwamba sisi binadamu hatupendani wala sisi binadamu hatujaliani, kwa sababu kama mtu anapiga kelele au mtu mnamuona kabisa kwamba analazimishwa kuingia kwenye gari na mnashindwa kufanya chochote kile, mnashindwa kumsaidia wala kutoa taarifa polisi. Kwa hiyo kumbe tunaweza kumuona mtu anatekwa au mtu anafanyia kitendo cha ajabu na si watu tukabaki tunaangalia tu. Lakini video inajionyesha kwamba kuna watu pembeni wapo wamesimama wanaangalia ile tukio, lakini vile vile tumeona kuna watu vile vile wanapita wanapuuzia ile tukio, lakini tunajifunza kwamba haya matukio yapo na yanazidi kuendelea. Sasa jeshi la polisi linaendelea kufuatilia na kujua watu ni kina nani na kuwatia mbaroni kwamba kwa nini wafanye tukio kama hilo. Sasa tumsikie Dudu Baya kitu gani ambacho amekisema kuhusiana na tukio hilo.
Nishazungumza kipindi cha nyuma matukio ya utekaji yalivyokuwa yanaendelea, ni kwamba siasa ni mchezo mchafu kwa sasa. Siasa si kitu cha kukimbilia kilele mama ukakurupuka tu watu wanakushauri kagombee, kagombee, kagombee. Siasa bila pesa bado hujashinda. Na unakuta mtu kashikilia ile eneo, labda ni mbunge au ni diwani au mwenyekiti wa serikali mtaa, kakopa pesa kule. Sasa inafika wakati wa uchaguzi, anaona kabisa wewe unaenda kumpiga chini eneo hilo, na bado anadaiwa madeni, atalipaje? Kuna vitu vitatu nishazungumza. Atakutest kwanza kwa uchawi, kukutupia hata majini upate ajali, labda ufie mbali. Akikushindwa kwenye uchawi, majini na nini, atakuja kwa mbinu ya kukuwekea sumu. Aidha unakunywaga wapi, unakulaga wapi. Akifeli hapo, anakuja kwa mbinu ya tatu ya kutafuta watu, ndio kama hivyo wakuteke, wakuue au ushambuliwe na risasi, alafu taarifa inatoka kwamba alivamiwa na majambazi. Kumbe ni watu tu waliotuma kamuweni ule anataka kugombea kwenye eneo langu. So siasa kwa Afrika na sio Tanzania tu, kwa Afrika ni kitu kibaya sana sasa hivi, kwa sababu most of leaders ambao tuko nao, karibu viongozi wote tuko nao ni wadaiwa. So akiona yale madeni, kashaweka nyumba zake, mali zake, kiwanda chake bondi, akapewa milioni, akagewa bilioni 1, milioni 700, kaenda kugombea bado. Kwa hiyo yeye yuko kwenye ile nafasi kulipa madeni ya wale waliomkopesha. Kwa hiyo ni mtumwa wa wale waliomkopesha, sio mtumwa wa wapiga kura. So lazima uwe makini sana na vitu. Hilo ni kosa kubwa, atawekwa lock up. Bunduki iko wapi? Kosa kubwa, atawekwa lock up. Wameacha hadi pingu. Haya mapingu wanayo hadi mgambo, haya yapo tu hadi mitumba yanauzwa mapingu. Kwa hiyo kila siku nasisitiza mtu, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yani mtu kwa mfano wewe ukienda kunishtaki kituo cha polisi sasa hivi, polisi hawawezi kuja by force nyumbani kwangu kunikamata kisa umenishtaki. Ni lazima nigewe ripoti kwamba kuna mtu fulani bini fulani kakufungulia hapa mashtaka, na ndio wewe mwenyewe uliyenishtaki unaweza ukagewa karatasi na jeshi la polisi. Kuna karatasi moja ya njano hivi inaandikwa pale. Hiyo karatasi sasa wewe si ndio nimekufanyia, unajua napokaa, ndio unakuja nayo mtaani kwangu, unaipeleka kwa mjumbe wa nyumba kumi, na sio mwenyekiti wa serikali za mtaani, mjumbe wa huyo mjumbe wa nyumba kumi ndio unamwambia bwana, hii ni ya polisi, inaenda kwa Godfrey Tumaini William. Mjumbe ndio anakuja kugonga kwangu, bwana, kuna nani yako hii hapa, naisoma. Sisi jeshi la polisi tunakuhitaji kesho saa 2 asubuhi kituo fulani.
Kwa hiyo mimi asubuhi ndo nafanya nini? Ndio naenda. Nikishaenda ndo nakukuta wewe sasa unayelalamika pale. Kwanza tunatakiwa tupewe sehemu, bwana, kaeni kwanza muelewane. Tukishashindana kwenye makubaliano, labda wewe unang'ang'ania kwenda mahakamani, ndio polisi wanaanza kunioji. Wanafungua jalada la kwenda kwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu akipitisha hii ni kesi ende mahakamani, ndio linaenda. Mwanasheria akiweka sahihi, hakuna kesi hapa, sipelekwe mahakamani. Ndio utaratibu ulivyo. Lakini leo mtu anaweza akakutwa basi si maaskari wamevaa kiraia, linaenda tu kama likondoo, kama ling'ombe tu linaenda. Huyu jamaa, alafu watu wamekalia kupiga picha na kuposti. Alafu inasingiziwa jeshi la polisi, inasingiziwa serikali. Watu kumbe wamezulumiana wao kwa wao kule, wana maugomvi ya kugombania wanawake, wanatekana, alafu inasingiziwa serikali, inasingiziwa jeshi la polisi. Lazima Mtanzania usikubali kukamatwa sehemu yoyote mtu anasema yeye ni polisi. Ni lazima mjumbe wako wa nyumba kumi ajue na majirani wajue na unapelekwa kituo gani. Hakuna hizo biashara eti kosa gani utajua huko huko. Wewe, nitajua huko huko wewe mpaka unakuja kunikamata hujui kosa langu. Eti polisi anakuambia utajua huko huko. Nitajuaje? Wewe mpaka unakuja kunikamata hujui kosa. Si lazima unajua kasa yule kaiba. Si ndio? Yule kapiga mtu. Si ndio? Yule anadaiwa. Kesi si ndio imefunguliwa? Sasa utakujaje kunikamata utajua huko huko? Kwa hiyo Watanzania ni lazima tuamke. Na ndio maana Tanzania hapa nikupe mfano mmoja. Nenda sehemu ya starehe yote, alafu mtu auawe kwa namna yote ile. Angalia watu wanavyotoka nduki. Hii Tanzania hii. Kuanzia mwenye baa mpaka meneja mpaka hudumu watatoka nduki. Wateja watatoka nduki kwa sababu polisi wakija pale wanachota kila wanayemuona pale. Alafu watu wanajazwa kituoni. Inakuwa ni mtaji kuingia bure kutoka na nini? Hiyo jeshi la polisi hapa tu nimewatetea hapa kwamba mnasingiziwa, lakini kwenye hili sasa badilikeni kama nchi za Uganda na Kenya. Hapa tu majirani zetu. Huwezi watu wamepigana ba.